Panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia Mungu nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza. Ghafla pakawa tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vya wote vikalegezwa. Yule mlinzi wa gereza akaamka, na alipoona ya kuwa milango ya gereza imefunguka, alivuta upanga akataka kujiua, akidhani ya kuwa wafungwa wamekimbia. Ila Paulo akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, usijidhuru, kwa maana sisi sote tuko hapa. Piga makofi mazuri kwa Yesu. Unapokuwa unamshukuru Mungu, maandiko anasema unafunguliwa, unatoka kwenye vifungo. Hawa watu wa Mungu walikuwa wamepigwa mijeledi, wamevuliwa nguo, wapo kwenye mateso makali. Mbele yao walikuwa hakuna mtu wa kuwasaidia, hakuna cha mjomba, hakuna cha askofu anayekuja kuwasaidia. Wako ndani ya gereza na wote wako uchi. Halafu mlinzi ameambiwa awalinde sana, wamefungwa minyororo kwenye miguu. Wengine wanawacheka wafungwa, wakiwaangalia wanawacheka. Kuna wakati tunaishi maisha ambayo tunaonekana kama tumefungwa, tunaonekana kama tupo kwenye mateso. Wakati mwingine watu wengine wanatucheka, wanatudharau kwa hali tulionayo. Lakini Paulo na Sila walipogundua ya kwamba haya ni majira ya kugusa moyo wa Bwana, hawakuangalia kamba ambazo zipo kwenye miguu. Biblia inaniambia ya kwamba wakashikana mikono wote wawili, akasema Paulo, ni majira ya kuinuka. Na Sila naye aliposikia sauti hii akainuka akasema, sasa tutaenda kumshukuru Mungu wakati wa changamoto kama hizi, ili Bwana aweze kutufungua. Wakainuka wakaanza kupaza sauti zao, wafungwa wakaanza kusikiliza, wanaona watu wao wamechanganyikiwa, mbona hawajala, alafu wanamshukuru Mungu, mbona hawana fedha, alafu wanamshukuru Mungu, mbona hawana mavazi, lakini wanamshukuru Mungu. Ni kama leo watu wanakushangaa, wakiangalia hujaolewa, wakiangalia huna watoto, alafu wanamshukuru Mungu aliye hai. Lakini Paulo na Sila walielewa ya kwamba tunapoinua sauti zetu mbele za Bwana, tunamshukuru Mungu aliye hai, yeye lazima ashuke afungue vifungo vyote. Maandiko yananiambia ya kwamba baada ya kuinua sauti zao, wako malaika walioshuka wakakata yale makatale yote, wakashangaa miguu inakuwa nyepesi, alafu jamaa wanaendelea kumtukuza Bwana. Ghafla maandiko yanasema ardhi ikaanza kutetemeka, malango yakaachia yenyewe, wakashangaa makomeo yanaachia, alafu Roho Mtakatifu anawatoa kwenye chumba cha ndani, wakarudi kwenye milango yao, wakasimama huku wakimtukuza Bwana. Yule mlinzi alivyoona akataka kujiua. Paulo akasema usijiue, sisi tunamshukuru Bwana leo, haijalishi tupo kwenye dhiki, lakini tunamshukuru Mungu aliye hai. Ardhi ikatetemeka kabisa, watu wakaanza kushangaa. Hata siku ya leo tunapomshukuru Mungu aliye hai, kuna ardhi itatetemeka, iwe kwenye familia yako, iwe kwenye ndoa yako, iwe kwenye kazi yako. Hizi shukurani za leo wala sio za kawaida. Usiangalie shida, wewe mshukuru Mungu aliye hai, shukuru Bwana aliye hai. Walipomshukuru Bwana wakamtukuza Bwana, Bwana akashuka akasema, hawa ni watu wenye imani, kwa sababu wananisifu wakati wa changamoto. Leo naona watu wenye imani mahali hapa ambao watamtukuza Bwana wakati wa changamoto zao, ambao watamwinua Bwana wakati wa changamoto zao. Leo naona watu hapa ambao wana imani za pekee. Sisi hatumshukuru Mungu kwa sababu tumejenga. Tunamshukuru Bwana hata kwenye mateso, hata kwenye shida, hata kwenye changamoto, kwa sababu Mungu wetu tunapomshukuru yeye lazima atende pokea. Hii shukurani, msingi wako utabaki pale pale, hiyo fedha itabaki pale pale. Bwana atakuongeza leo na ukaongezewe na Mungu aliye hai, ukaongezewe na Mungu aliye hai. Mungu anaheshimu shukurani, Mungu anaheshimu shukurani wewe, Mungu anaheshimu shukurani wewe. Leo lazima tumshukuru Bwana. Mungu wetu si wa kuomboleza. Mungu.
Wa kumshangilia tu, ni wa kumwangalia yeye. Sema amina. Nisikie kelele za ushindi, sema amen. Nisikie watu wenye moyo wa shukrani, sema amina. Bado sijaona, sema tena amina. Sema tena amina. Leo hali inaenda kutetemeka kwa jina la Yesu. Iwe ni kijijini kutatetemeka, iwe ni mkoani kutatetemeka, maana leo kuna jeshi ambalo linaenda kumtukuza Bwana. Leo kuna jeshi ambalo linaenda kumsifu Bwana. Sema.